Mugeni, mugeni kairi, andu aitu muri okuo. Mumefurahi kuona kiongozi wetu, si amekuja na maendeleo? Mimi kwa niaba yangu na rais wetu na timu yetu tunataka tuseme asanti vile mlituombea na mkatupatia kura. Asanteni sana watu ya Imenti South. Andu aitu ni mwatwikire wega na nĩ mũĩ niĩ na njamba ĩno tũtiarĩ handũ hega, ta niĩ ndarĩ handũ haceke mũno, mũgĩtũiguĩra tha, mũgĩtũnyitĩrĩra kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Mnajua watu wetu wa Imenti, huyu rais wetu kwa mwaka mmoja amekuwa pale ofisi akiwa na kibarua ngumu ya kung'ang'ana na madeni. Alikuta madeni ya 9.6 trillion, akakuta Kenya karibu ipigiwe kengele, na rais kwa kuweka bidii ameng'ang'ana, tumeanza kulipa madeni na amepanga kazi kwa hiyo mwaka moja, ndio sasa amerudi kwa kiwanja kuanza kupanga kazi na kazi inaendelea. Tumekuwa hapa Meru leo ni siku ya tatu kwa sababu ya mapenzi ya rais wetu kwa hii kaunti ya Meru. Na nyinyi watu wa Meru mnajua sisi ni watu ya msimamo. Ithe mutio tuli andu a murugamo. Si mnajua mimi ni Meru, mama yangu ametoka hapa Kibirichia. Si ndio naonanga mimi nikichemuka ni damu ile ya Meru ya kukasirika haraka. Si damu yetu inachemuka haraka? Kwa sababu sisi hatutaki mambo mingi. Kwa hivyo sisi watu ya hapa Meru, rais wetu, hii watu ya Azimio wanapiga kelele huko. They have no agenda. Hakuna kazi wamepanga anywhere. Hawana alternative plan. Wewe rais wetu kaa focus, usukume kazi ya Kenya. Na nyinyi watu wa Meru tuunge rais mkono. Tutamuunga mkono. Na mimi pia niseme asante kwa huyu Dr. Mwiti. Huyu ni mjumbe ambaye anajua ni nini anafanya. Ananihangaisha, anahangaisha rais akisukuma mambo ya Imenti South. Na mimi ningetaka kuambia mheshimiwa, umekanyangia hapo vizuri, wewe kanyangia hapo. Hawa watu ya Imenti South ni watu ya shukurani. Na ukiwafanyia kazi watakaa na wewe miaka mingi, vile walikaa na mzee Kiraitu Murungi, si ndio? Vile walikaa na Kathuri mashinani, si ndio? So hata wewe mheshimiwa ukanyangie hapo. Nitwaiguithania andũ aitũ. Sasa watu ya hapa hii institute, vile rais amepanga milioni 10, amepanga bus, amepanga maneno kubwa kubwa. Mimi nipange hii dogo dogo ya bash. Nipange bash. Nipange bash kidogo. Kwa sababu najua rais yeye ako pale anapanga ile maneno kubwa. Sisi watu yake hapa ya chini tunapanga hii madogo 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 madogo. Si ndio? Kwa hivyo ile mkubwa ya hii nitawasha 300,000 ya soda na breakfast ya hawa watu. Kwa hivyo sisi watu ya Imenti South, nyinyi ni watu mmezoea kukaa kwa serikali tangu wakati ya Mwai Kibaki. Kweli ama uongo? Nyinyi mnajua utamu ya serikali. Mimi naomba sisi tukae na rais wetu William Ruto, tuunge mkono, tumsaidie na yeye atusaidie tuweze kusonga mbele. Nitwaiguithania? Ngai amũrathime nĩ wega mũno. Asanteni sana.